Habari vipi mwana JMTV, karibu sana katika undani wa ripoti hii kuhusu rais wa Marekani ambaye ameziamuru nchi za NATO kushambulia, yani kudungua ndege za Urusi ambazo zinakiuka anga na kuingia katika nchi hizo. Kabla ya undani wa ripoti hii, na kukumbusha kwamba pia unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti zote ambazo nimekuwa nikiziweka hapa kutoka kimataifa na kitaifa basi pia uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante kama tayari, na pia karibu sana katika ripoti ya muda huu. Taarifa kubwa muda huu ni kuhusu rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameziamuru nchi za NATO kudungua ndege za Urusi pindi tu ambapo zinapokuwa zimekiuka anga ya nchi. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema Septemba 23 ya kwamba nchi za NATO zinapaswa kuangusha, hii ni sana kushambulia, yani kudungua ndege za Urusi ambazo zinakiuka anga zake. Alipoulizwa iwapo washirika wa NATO wanapaswa kurusha ndege za Urusi zinazoingia katika eneo hilo au maeneo yao, Trump alijibu ya kwamba ndiyo, ameruhusu, yani kwamba atafanya hivyo. Donald Trump alisema hayo wakati akizungumza katika mkutano wa pamoja na Rais Volodymyr Zelensky huko New York nchini Marekani, kando ya mkutano mkuu wa 80 wa Umoja wa Mataifa. Inakumbukwa chanzo pia cha Donald Trump kuzungumza kauli hii ni baada ya Urusi kukiuka anga ya nchi kadhaa wanachama wa NATO katika wiki za hivi karibuni mwezi huu wa tisa, zikiwemo nchi ya Poland, Romania na Estonia, ambapo Septemba 19 ndege tatu za kivita za MiG-31 za Urusi ziliweza kuingia anga ya nchi ya Estonia kabla ya kunaswa na ndege za NATO. Na alipoulizwa zaidi na mwandishi wa habari kama Marekani itawaunga mkono washirika wa NATO iwapo wataangusha ndege ya Urusi, Donald Trump kama rais wa Marekani na kama kiongozi mkuu wa NATO pia alisema ya kwamba hiyo itategemea na sasa na mazingira, maana kuna nguvu sana kuelekea NATO. Septemba 23, waziri wa mambo ya nje kutoka nchini Marekani Bwana Marco Rubio naye pia alisema ya kwamba NATO haikuwa imejadili kabisa kuzitungua ndege za Urusi isipokuwa zilikuwa zikishambulia, akisema jibu la NATO kwa uvamizi huo limekuwa ni la kukamata ndege na kwamba tabia hiyo itaendelea. Marco Rubio aliongeza kuwa dhamira ya Washington ya kutetea kila nchi ya eneo la NATO imesalia imara, lakini alikazia lengo la kumaliza vita na kuepuka kuongezeka kwa Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Estonia Margus Tsahkna alisema ya kwamba nchi ya Baltic iko tayari kuzuia na ikibidi kuiangusha ndege ya Urusi itakayokiuka anga yake. Ujumbe lazima usiwe na shaka, ukiukwaji wa siku zijazo utakutana jibu, ikiwa ni pamoja na ikiwa ni lazima kuingiliwa na kuangushwa kwa ndege zinazoingia. Hiyo pia sio tu kuhusu kulinda mipaka ya Estonia, ni kuhusu kulinda mipaka ya NATO, Tsahkna alisema hivyo. Rais wa Marekani pia Bwana Donald Trump ametoa maoni yake ya kwamba Kyiv, yani Ukraine, itatoa tena maeneo yanayokaliwa na Urusi kufuatia mkutano na Rais Volodymyr Zelensky kando ya mkutano mkuu wa 80 wa Umoja wa Mataifa. Baada ya kupata kujua na kuelewa kikamilifu hali ya kijeshi na uchumi wa Ukraine au Urusi, na baada ya kuona matatizo ya kiuchumi yanayosababisha Urusi, alisema anadhania sasa Ukraine kwa kuungwa mkono na Umoja wa Ulaya iko katika nafasi ya kupigana na kushinda Ukraine yote katika hali yake ya awali. Trump ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Truth Social kufuatia mkutano wake na Zelensky. Kwa wakati mwingine, subira na uungwaji mkono wa kifedha wa Ulaya na haswa NATO, mipaka ya asili kutoka ambapo vita hivyo vilianzia ni chaguo kubwa, Trump amesema, akiongeza kuwa Urusi imekuwa ikipigana vita vyake bila malengo kwa miaka 3.5. Chapisho hilo linaonekana kuashiria mabadiliko makubwa katika sera ya utawala wake na maoni ya zamani ya Trump kuhusu maeneo yanayokaliwa na Ukraine. Maoni hayo yanakuja mwezi mmoja tu baada ya Trump kuwa mwenyeji wa rais wa Urusi Vladimir Putin katika mkutano wa ngazi ya juu huko Alaska Agosti 15, ambapo Trump aliapa kusitisha wakala wa makubaliano ya amani kati ya Kiev na Moscow yaliyotabiriwa kuhusu hali katika mstari wa mbele wa sasa. Hapo awali Moscow pia ilipendekeza usitishaji vita ambao ungeifanya Ukraine kuondoa vikosi vyake kutoka eneo la Donetsk na kuipa Moscow udhibiti kamili wa majimbo ya Donetsk na Luhansk pamoja na Crimea, makubaliano ambayo yamekataliwa mara kwa mara na Ukraine. Donald Trump pia alisema mnamo Aprili ya kwamba Crimea itasalia na Urusi huku kukiwa na mazungumzo ya kumaliza vita hivyo. Crimea itasalia na Urusi na Zelensky anaelewa hilo na kila mtu anaelewa kuwa imekuwa nao kwa muda mrefu, imekuwa nao muda mrefu kabla Trump kuja pamoja, akimaanisha unyakuzi haramu wa 2014 wa Urusi wa Peninsula. Katika pendekezo la amani la Marekani lililowasilishwa na mjumbe maalum Bwana Steve Witkoff kwa maafisa wa Ulaya mjini Paris nchini Ufaransa Aprili 17, Marekani ilikuwa imetayarisha vifungu vya kutambua kisheria hatua ya Urusi kunyakua Crimea 2014 na kukubali udhibiti wa Urusi katika eneo la Ukraine lililotekwa tangu 2022. Maoni ya Trump ni mkutano wa nne kati ya rais wa Marekani na Zelensky tangu Trump arudi ofisini mwezi Januari mwaka huu. Rais wa Ukraine alizungumza kuhusu maendeleo kwenye uwanja wa vita akisema wanajeshi wa Ukraine wamesonga mbele kilomita 360 katika wiki za hivi karibuni na kusababisha hasara kwa vikosi vya Urusi. Alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu maendeleo tangu mkutano wake wa mwisho na Zelensky, Donald Trump aliashiria hali ya uchumi wa Urusi na uthabiti wa Ukraine. Kweli maendeleo makubwa zaidi ni kwamba uchumi wa Urusi ni mbaya hivi sasa, amesema umeanguka au unaanguka, na kusema ukweli, Ukraine inafanya kazi nzuri sana ya kusimamisha jeshi hili kubwa zaidi, inashangaza zaidi. Kufuatia mkutano huo, Trump aliongeza kwenye ukweli wa kijamii ya kuwa Putin na Urusi ziko katika matatizo makubwa ya kiuchumi na huo ni wakati wa Ukraine kuchukua hatua. Trump ameongeza katika chapisho lake ya kwamba Marekani itaendelea kusambaza silaha kwa NATO kufanya wanavyotaka. Hiki ndicho ambacho pia rais wa Marekani amekizungumza baada tu ya kukutana na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky huko New York nchini Marekani katika mkutano wa Umoja Mataifa, ambapo rais wa Marekani Trump ameonyesha nia ya kuendelea kusalia na Ukraine au kuiunga Ukraine mkono, yani bega kwa bega, akitaja pia au akiahidi ya kwamba pia kwa namna ambavyo ameona uchumi wa Urusi ukienda, basi akaitamkia Ukraine kwamba sasa ni wakati wake kuchukua hatua ama kuchukua ushindi dhidi ya vikosi vya Urusi. Hivyo basi ripoti zaidi kutoka kitaifa na kimataifa, na kuahidi ya kwamba endelea kunitembelea kila siku na kila wakati, lakini pia umebonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kwamba ripoti zote basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.